Msebia,
Inakuwaje?
poa vipi?
Freshi kama kawa.
Kama kaa mwanangu. Sasa nitakucheki baadaye kidogo maana nipo kwenye kipindi hivi.
Utanicheki baadaye kidogo.
Niko na Mudi hapa tunafanya jambo kidogo.
Umudi midfield fundi.
Midfield wa mpira mwanangu.
Ala, ujamaa umenikumbusha mbali sana na wakati Tanzania inacheza kwenye hatua makundi kufuzu kombe la dunia na Ivory Coast Cote d'Ivoire ile. Unajua Umudi aliingia substitution ile game. Sasa upande wa pili kuna Yaya Toure, kuna Didier Zokora, kuna Sele, lakini jamaa dakika chache tu aliwapoteza pale katikati. Alijizolea sifa nyingi.
Ah.
Yupo naye.
Niko naye mwanangu anakusikiliza kama unataka kumuuliza.
Mimi nataka nimuulize kiswali kimoja cha kizushi bwana.
Mm.
Unakumbuka mechi ya ligi ya kwanza ya kwanza ya Bernard Morrison, Yanga na Mtibwa ile?
Yeah, sure naikumbuka.
Yani Bernard Morrison alipotezwa na Umudi, na inavyosemekana eti bwana Umudi bwana, kuna watu bwana wadau wengine walimpigia kiela bwana, hebu ule mchezaji hebu tufichie mechi isitembee.
Mm.
Hivi ni kweli au ilikuwaje?
Mm. Sawa mzee wangu, limeisha hilo, Mudi analijibu sasa hivi mwanangu.
Ah, poa.
Poa.
Mwana anataka kujibiwa.
Eh.
Hapana, hii kitu ndo kwanza mimi nimeisikia kutoka kwake kusema ukweli.
Mm.
Na katika maisha yangu haijawahi kutokea hata siku moja eti mtu anipe hela kwa ajili ya kwamba niende labda kumzuia mtu fulani asifanye vitu vyake.
Yeah.
Kitu ambacho mimi huwa nafanya kila siku, kama nikijua tunacheza mechi na timu fulani, kuna mchezaji fulani ambaye labda ni msumbufu sana, mara nyingi huwaga naweza nikakaa nikamwangalia kabla ya mechi, iwe mechi moja mbili ambazo anacheza kabla ya kukutana na sisi, kama mtu ni hatari mapema huwaga nasoma mtu ni wa aina gani na anatakiwa kufanya nini, kwa sababu jamaa ni mmoja kati ya wachezaji wazuri.
Mm. Yeah.
Niliona mechi zake, niliona jinsi ambavyo anacheza, basi nikawa najua ni namna ipi tukikutana nao niombe Mwenyezi Mungu ili asipate zile nafasi za kufanya vitu vyake, na Mwenyezi Mungu alinibariki, iliwezekana. Ni vitu ambavyo vipo vinatokea tu kawaida yani.
Safi mwanangu. Na imani mshikaji wangu sasa hivi Msebi atakuwa amesikia na ameona kile ambacho ulichomjibu, ile ambacho alichotaka kukifahamu. Mudi, mimi nikukaribishe sana leo mshikaji wangu. Yeah, mimi naamini imekuwa ni time nzuri sana tuje tupige story nyingi kwa sababu kuna story nyingi sana pia zinazungumzwa huku na kule nini.
Shukran sana.
Naamini leo ndo solution yote yanapatikana hapa.
Nashukuru sana.
Kikuangalia Umudi, kwa nini uliamua kutumia aina hiyo ya nywele bwana?
Katika maisha kila mtu inawezekana anakuwa anafanya kitu kwa sababu kuna mtu mwingine ambaye yeye anampenda kama role model.
Yeah.
Unajua eh? Kwa hiyo kiupande wangu mimi nampenda sana ujue Ronaldinho Gaucho. Gaucho moja kati ya vitu ambavyo anafanya ni mtu fulani stylish. Unajua eh? Mambo ya nywele nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo swala la nywele ni ile tu kwa sababu Ronaldinho Gaucho anafuga nywele, anafunga, na mimi nikawa najaribu kufanya kitu kama hicho. Ili mradi tu kwa sababu ya vile ambavyo nampenda, napenda mambo anayoyafanya, basi na mimi ndo, lakini hakuna nywele zangu nafuga, nakata.
Zina muda gani nywele zako?
Naweza nikafuga nywele mimi miaka miwili, nikawa na nywele kubwa. Nikaja nikakata mwaka mzima nikawa sina nywele ndefu. Lakini baadaye nikafuga tena. Kwa hiyo nywele unakuta naweza nikakaa nazo miaka miwili mitatu nimekata, nafuga tena, ndio hivyo yani.
Mm.
Sio nywele za kusema kwamba ndio ninazo, kwa sababu kama ningekuwa nimeweka nywele zangu tangu kipindi hicho, ina maana sasa hivi ningekuwa na nywele mpaka mgongoni, kwa sababu sisi tuna asili ya nywele nyingi yani.
Mm. Okay. Muonekano wako unakuruhusu kufanya chochote especially katika entertainment. Labda ulishawahi siku moja kufikiria kufanya mitindo kabla hujaingia kwenye game, kufanya music, yani kufanya chochote cha entertainment before ya kufanya soka, au unafikiria ufanye baada ya soka?
Kuna baadhi ya vitu siwezi kuvifanya kusema ukweli.
Kama
Moja, mambo ya music, unajua eh? Siwezi kufanya music kwa namna ipi? Siwezi kuwa mwimbaji. Naelewa, lakini nilishawahi kuwa kama wanasema wanawake wanaoitwa ni wanani wa kwenye wakiwa kwenye
Video vixen na video kings ndio.
lakini mimi nishawahi kufanya, kuna nyimbo moja nishawahi kuchukuliwa mle nikawa nipo tu kama hivyo unavyosema, unaelewa.
Nyimbo gani tuisake YouTube tukaiangalie?
Na no, kuna nyimbo moja alifanya mtoto mmoja wa Kizanzibari alikuwa anaitwa Baby J.
Okay.
Ilikuwa muda kidogo nimefanya, lakini mambo mengine haya unaweza kukutana na watu wengine labda wanakuona ambao wanakujua, wakikuangalia vizuri wanajaribu kushawishika na wewe, wanasema wewe bwana unaweza ukaingia kwenye mambo ya modeling labda na vitu kama hivyo, tunawezekana sisi tukakutengeneza ukawa katika hali ambayo unaelewa, yana mambo mengine kama hayo, lakini ile seriously kabisa kusema ndio na ni focus na hayo mambo, hapana.
Umri wako unavyozidi kwenda juu, nini kinaongezeka na nini kinapungua katika mpira wako?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nimekuwa mtu fulani ambaye nabadilika kitabia, unaelewa kitabia, kwa sababu kipindi fulani wakati ndio naanza na kama unavyojua ukiwa unaanza ujana ule ukiwa una ndio ile uko unaelewa kuna vitu vingi ambavyo labda vilikuwa vinatokezea, nilikuwa unaweza ukanikuta wakati mwingine hata nikicheza mechi labda ni mtu fulani ambaye tafrani, unajua zile, na labda hivi zahma zinakuwa nyingi, lakini kila siku zinavyokwenda nakuwa na mabadiliko, kwa sababu nakutana na watu ambao wananiambia sasa inabidi ubadilike, utoke sehemu ambayo ulikuwa ukae sehemu nyingine ambayo sahihi kwa faida ya kazi yako na maisha yako na kudumisha kipaji chako.
Damu inachemka. Sure.
Kwa hiyo kuna mambo mengi, vitu vingi vya ajabu ajabu, labda watu kuna kipindi walikuwa wanazungumzia kwamba unaonekana nidhamu sijui hivi na hivi na vile.
Yeah.
Umeona, hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo mimi vinanifanya niachane na yale mambo ya watu kunifikiria tofauti, na sasa kuwa katika sehemu ambayo hata mtu mwingine anaona mtu yuko sahihi, kibakie tena mtu tu awe ana yuko na binafsi huwezi kukataza, lakini Humudi amebadilika kabisa kutoka sehemu moja ukawa sehemu nyingine, na namshukuru Mungu.
Ana notion zake binafsi yani. Kama ndo tutakuwa unaianza time hapa mcheza kwao, amini ndio kwamba kama tumeanza pamoja. Leo iko so fresh, iko so clean, straight out kwa Star TV. Collaboration moja ambayo nzuri na safi vile vile kwake Edo Fabian pamoja na Abdulhalim Humudi. Straight out kwa Mtibwa Sugar, jamaa ambaye kapata nafasi ya kucheza vilabu tofauti tofauti, kacheza Simba, kacheza KMC, kacheza Ashanti, kaenda Uarabuni kacheza, na time hapa tunapopiga story yuko Mtibwa kule anakula miwa vile vile, alafu maisha yanaendelea. Leo tumemtunza katika mcheza kwao. Swali gani ungependa kuuliza kwa Humudi? Nini ungependa kumwambia Humudi? Nasemekana mchezaji fulani hivi mtukutu sana, nasemekana mchezaji fulani hivi mtu wa bebezi sana, sometimes mpaka ni anachukua bebezi za washikaji zake. Fresh story zote zipo nazungumziwa Humudi na zote atazijibu leo katika mcheza kwao. Tupe comment yako. Nataka nikurudishe way back kidogo. Nani ambaye aligundua kipaji cha Humudi?
Yupo mtu ambaye aligundua Humudi ana kipaji na anaweza akafika mbali, kwa sababu ni wakati tupo shule kipindi hicho, mimi ni Mzanzibari ujue, tuko Zanzibar. Wakati tupo shule kuna baadhi ya watu walikuwa wanaona ama wanakuja katika mashindano yale ya shule, kwa sababu tulikuwa tuna mechi kadhaa hata kule Zanzibar tulikuwa tunacheza. Kwa hiyo watu wanakuja wanaangalia. Basi kuna mwalimu mmoja akatokea anaitwa Hamisi Muhene. Zanzibar kuna utamaduni wa kuwa na ile tongea wadogo, kuna ile juvenile, junior, central.
Juvenile, yes.
Sasa yule mwalimu aliniona, kuniona akaniambia, bwana wewe unaonekana kuna kitu fulani uko nacho, sasa kwa nini usije kwenye timu yangu? Timu gani? Huyo mwalimu anaitwa Hamisi Muhene. Akaniambia mimi nina timu inaitwa Ministry, naelewa, na hiyo timu ipo Amani karibu na uwanja ipo kule.
Uwanja wa Amani. Yeah.
Basi kweli yule mwalimu mimi kwa sababu alishawishika na mimi, na mimi nikafata vile ambavyo yeye anataka. Mwisho wa siku kweli akawa ananitumia, akaniongoza kwa namna moja au nyingine, na akagundua kwamba mimi ni mtu fulani ambaye nina kitu naweza nikafika mbali. Kifupi alinipa miongozo ambayo mpaka leo hii nipo hapa mimi jinsi nilipo yani.
Timu ngapi ambazo umepita? Na nataka tujue sababu ya kutoka kwenye kila timu ambayo uliyopita.
Mimi nimepita timu nyingi, namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nilianza huko Zanzibar. Naelewa Zanzibar nimecheza timu moja ya Santos ya Kizimkazi. Baada ya hapo nikacheza JKU. JKU namshukuru Mwenyezi Mungu tumekuwa mabingwa pale, tuko na mwalimu Abdulghani Msoma. Tumeenda kucheza kombe la shirikisho Madagascar, tukarudi. Lakini vile vile baada ya kutoka pale nikaja Ashanti United. Nimecheza kama unavyoelewa. Baada ya hapo nikapata opportunity ya kwenda kucheza mpira nje. Nje Uarabuni nimeenda kucheza nikiwa natokea Ashanti. Uarabuni kule nimecheza Behla Club, nimecheza Oman Club, nikarudi. 2008 wakati narudi ndio mara yangu ya kwanza najiunga sasa na Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar pale nimekaa miaka miwili. Ilikuwa miaka miwili fulani hivi alhamdulillah ya ukweli ukweli ujue, ya kibabe, kwa sababu kwanza Mwenyezi Mungu alijalia nimefika pale nikutana na watu wengi sana experience.
Ya kibabe. Yeah.
Wakongwe wako wengi, watu wanajua mpira nilikutana nao, lakini sisi kipindi hicho ni wadogo. Lakini kwa sababu nilikuwa na kitu ndani yangu na nilikuwa naamini nahitajika kupambana ili nitoboe, Mwenyezi Mungu naye aliona jasho langu na jitihada zangu akanijalia kweli nikafanikiwa.
Yeah, sure.
Kwa hiyo 2010 nimetoka Mtibwa. Nilitoka Mtibwa kwa sababu tayari kuna vilabu vilikuwa vinaonesha nia kwamba vinanihitaji. Ilinibidi lazima nitoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na kama unavyojua maisha ya mpira na sisi ndio maisha yetu. Watu wanavyokuja kuna maslahi yanapatikana, inabidi unyanyue mguu mmoja kuenda sehemu nyingine ambayo labda kuna vitu vingine.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo pale nikajiunga na Simba.
Ukajiunga na? Ukajiunga na?
Sawa, nilicheza Simba.
Ukajiunga na Simba.
Sawa, 2010 nimecheza, lakini kwa bahati mbaya Simba nimecheza kwa muda mfupi kwa mara ya kwanza.
Twende.
Kwa muda mfupi kutokana na mazingira ambavyo jinsi ambavyo alikuwa anakwenda, nikatoka pale nikaenda Azam.
Kwa nini ukatoka Simba?
Simba nilitoka kwa sababu matarajio yangu hayakuwa na vile ambavyo vitu vingine vilivyokuwa vinatokea. Kibinadamu unajua unaweza ukaenda sehemu ukakutana ukaamini una uwezo, lakini mwalimu akaamini mtu mwingine ambaye anacheza nafasi yako wewe ana uwezo zaidi yako, basi unaelewa.
Okay.
Kwa hiyo nikabidi pale nikaondoka nikaenda Azam. Azam namshukuru Mwenyezi Mungu nimekaa kwa nimefanya kazi, tumechukua kikombe cha Kagame na vitu vingine kama hivyo, ushaelewa. Baada ya hapo nikaondoka. Nakumbuka nilienda Sofapaka.
Kenya.
Unaelewa? Lakini kabla ya kuenda Sofapaka mimi nilienda South Africa.
Yeah, nakumbuka.
Kwenda South Africa kwenda kufanya majaribio Jomo Cosmo, bahati nzuri nilifaulu, lakini kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu hakujalia kuenda kutokana na mazingira tu ambayo yalizunguka kidogo, vitu haviko sawa, basi nikaamua kuondoka nikaenda Sofapaka.
Yeah.
Yeah, Sofapaka ya Kenya nimekaa pale kwa mwaka mmoja, baadaye nikarudi. Wakati sasa narudi, unajua mimi Simba nilienda mara mbili tofauti. 2010 na 2014 pia nilichukuliwa tena.
Ukarudi tena Simba.
Nilichukuliwa tena Simba, ushaelewa? Lakini mazingira ndio yalikuwa yako. Kwa hiyo wakati mwingine vitu vilikuwa haviendi vizuri na sisi tunatamani kuona kila siku tunacheza, ndio sababu ya kufanya mtu unawezekana ukawa unaondoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo baada ya pale nikawa nimeenda Coastal Union. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Coast ni moja kati ya timu ambazo zilinifanya nikafanya vizuri sana ujue. Nilifanya sana vizuri na Coast mpaka nikaamua kuondoka Coast nikaenda South Africa kucheza Real Kings, ile ligi daraja la kwanza NFD pale. Nimecheza mkataba wangu ulivyokwisha, sasa ndio nimerudi, kurudi sasa ndio kujiunga na KMC. Lakini kumbuke kwamba KMC nilirudi ikiwa ipo ligi daraja la kwanza na tulikuwa na mwalimu Minziro.
Yeah, nakumbuka.
Mwenyezi Mungu akawezesha tukapambana, dakika ya mwisho timu tukaipandisha.
Timu ikapanda.
Na ikumbukwe tu, nafikiri kila mtu anaelewa ni kitu ambacho hakiwezi kupingika. Ukiuliza leo hii KMC imepanda, nani alifunga goli? Mimi ndo nilifunga goli. Namshukuru Mwenyezi Mungu, goli langu la kichwa ndio KMC tukapanda na timu ikawa iko pale sasa hivi ambapo ilipo.
Nini kilitokea KMC mpaka ukaondoka?
Ni miongoni mwa changamoto ambazo nasema mtu kama binadamu unakutana nazo. Unajua nilikutana na changamoto moja ambayo siwezi kuisahau kwenye maisha yangu, lakini imeshapita. Ila ndani ya nafsi yangu ipo.
Share na sisi.
Sema tunasema alhamdulillah, Mungu ndo anajua zaidi. Basi yalikuja tu alitokezea mambo mawili matatu kuonekana kwamba mimi eti na yaani vitu kama hivyo ujue.
Ilizungumzwaje bwana?
Si kwamba nilikuwa yani waliongea kwamba mimi nachukua labda yani unajua ndivyo.
Kwamba
Sio kitu kizuri, siwezi kama binadamu siwezi kukifurahia, sio kwa sababu ni kitu miongoni mwa vitu ambavyo ilionekana tu watu walikusudia kama kutaka kunishusha kabisa na kuniharibia ujue.
Yes.
Lakini nilijaribu kusimama nikazungumza kwa sababu ujue ieleweke, Humudi ni brand ujue, tofauti na mtu mwingine anavyochukulia.
Sawa. Humudi 2010 ilichezwa gemu ya Tanzania dhidi ya Ivory Coast. Ile gemu ulipiga mpira mwingi sana na watu wakakutabiria mengi mazuri, wakaamini kwamba pale ndio itaanza safari yako ya wewe Yawezekana kufika ambapo Samatta akafika yupo leo hii, lakini hali ikawa tofauti, ukawa disappoint watu wengi sana, kwa sababu wengi waliamini kwamba utaenda juu, lakini baada ya kwenda juu humudi ukarudi chini. Nini ambacho kilitokea baada ya pale kwa?
Hata mimi matarajio yangu haikuwa kuwavunja moyo watu ambao waliamini au walipenda au walikuwa wanatamani kuona nafika mbali. Hayo hayakuwa matarajio yangu.
Yeah.
Hata mimi niliamini kwa kipindi kile, kwa sababu nafanya vizuri, niliamini siku moja nitakuwa miongoni mwa wachezaji wa Kitanzania ambao wataenda kucheza nje, wataenda kucheza Ulaya yani. Ushanielewa? Lakini mwisho wa siku sisi wengine unajua tunaishi na tunaamini kupitia nguvu ya Mwenyezi Mungu. Kitu ambacho mimi nakiamini ni kitu kimoja.
Yeah.
Mwanadamu tangu anazaliwa mpaka siku yake ya mwisho, Mwenyezi Mungu tayari ameshampangia utapita njia gani, utapata changamoto gani, utapata kitu gani cha mafanikio, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho nakiamini ni kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe hajapanga au hakujalia kwamba mimi niwe miongoni mwa wachezaji ambao wakwenda kucheza kama sasa hivi Mbwana alipofikia.
Okay. Yeah.
Lakini kwa uwezo ambao niliuonesha na jitihada ambazo nilikuwa niko nazo na still mpaka sasa hivi niko nazo, kama Mwenyezi Mungu angelipanga ile basi lingeshatimia.
Okay.
Naelewa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi binafsi namwachia Mwenyezi Mungu. Kila mtu ana tafsiri yake. Watu wanaweza wakazungumza vitu vingine vingi tofauti, lakini nataka nikwambie kitu kimoja katika maisha, usifikiri wewe ukiwa unafanya vizuri kwenye kazi yako basi kuna watu wote ambao watakuwa wanakuombea wewe ufike mbali. Hicho kitu hapana.
Sawa.
Kuna wapo ambao wanaamini wewe unatakiwa ufike mbali, na kuna wengine wanaweza wakacheka, lakini ndani ya nafsi zao wanatamani wewe uharibikiwe.
Watu wengi wanatafsiri kwamba ulidondoka kwa sababu ulikuwa timu kubwa, umefika mpaka Simba, ukaje sasa ukarudi mpaka ukacheza timu ya ambayo si ya ligi kuu, ya daraja la kwanza, si ndio? Unadhani ni wakati gani ulijitathmini, ukasema okay, ngoja nifanye moja mbili tatu niweze kurudi?
Maisha yakiwa yanaenda tu hivi kama mteremko, yani wewe kama unapita kama maji, unaweza wakati mwingine usitambue makosa yako ujue, kwa sababu kila kitu kwako kinakuwa easy.
Yeah.
Lakini unapokutana na changamoto ndio hasa muda sahihi ambayo wewe kama binadamu ambaye unajitambua unaweza kutambua kwamba da, inawezekana nakosea hapa.
Yeah.
Sasa ili nisiende huku ambako kutaniharibia, nirekebishe ili nije katika mstari. Ndio kitu ambacho mimi nimekifanya. Niliona kabisa kwamba kuna sehemu napita, kuna njia ambazo napita sio sahihi, na mimi bado nahitaji kucheza mpira na mpira ndio maisha yangu. Inanibidi nitoke huko nikae katika sehemu, katika mstari ili niweze kupata mafanikio. Na namshukuru Mwenyezi Mungu amenisaidia kwa sababu nimeweza kugundua nini natakiwa nifanye, nini sitakiwi kukifanya. Na vile ambavyo sivifanyi vinakuwa havina faida na mimi, ambavyo navifanya vina faida na mimi kunihakikisha kwamba still nadumu katika game.
Ashanti ni timu ambayo imekutengeneza, lakini Ashanti imekuwa ni timu ambayo hainaga mafanikio sana katika ligi kuu. Yaani inakuja, inapotea, itapambana, itarudi, inapotea. Unadhani kwa nini Ashanti imekuwa ikitoa wachezaji wazuri lakini haina mafanikio katika ligi kuu?
Unajua kuna timu zingine zinakuwa kama vyuo. Kwa hiyo wapo kwa ajili ya kutengeneza watu, labda kuwatoa waende sehemu nyingine. Kwa hiyo ndio kama Ashanti.
Yeah.
Ashanti unavyoona vijana wengi tumepitia pale. Ukiulizia leo hii vijana wengi ambao sasa hivi ni maarufu, basi wengi wao wamepitia Ashanti. Kwa hiyo siwezi kushangaa kuona wao kwa nini hawadumu kukaa kwenye ligi kuu na kufanya vizuri, kwa sababu unaona wachezaji wengi ambao wanapitia Ashanti hawawezi kukaa ndani ya miaka miwili.
Okay.
Mwaka mmoja akicheza, kwa sababu ameshaandaliwa, yuko vizuri, vilabu vingine vinamhitaji. Kwa hiyo wanakuwa wanatoka wachezaji wengi pale. Kwa mwaka mmoja unaweza kukutana kwenye timu ya Ashanti wakacheza wachezaji 6, 7 mpaka 8. Sasa ukiniambia wachezaji 6, 7 mpaka 8 na wao wote ni wachezaji wazuri ambao labda kwenye klabu walikuwa wanategemewa, wanatarajia klabu itaweza kukaa vizuri? Haiwezekani. Wanachokifanya mwakani tena wanajiandaa, wanatengeneza watu wengine, wakija wale pia wanahitajika, wanatoka wanaenda sehemu nyingine. Naamini ndio sababu ya Ashanti wanakuwa hawadumu katika ligi kuu, lakini faida yake ni kwamba wametutengeneza watu wengi ambao leo hii tuna majina makubwa na tunafanya vizuri na maisha yanaenda.
Umepita timu nyingi sana, zaidi ya 10 kwa haraka haraka ulivyonitajia. Unadhani timu gani ulikuwa na wakati bora zaidi?
Moja kati ya sehemu ambazo nimekuwa na wakati mzuri ni pamoja na Mtibwa. Mtibwa kipindi nimeanza nimekuwa na wakati mzuri, nimepata mafanikio, na sasa hivi nimerudi pia nimekuwa na wakati mzuri na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yes.
Lakini bila kusahau Azam. Azam kuna kipindi nilikuwa na wakati mzuri sana, naelewa, pamoja na Coastal Union. Hivi ndio vilabu ambavyo kwa hapa kwetu kusema ukweli Nilikuwa na yani na feel kabisa kwamba sasa yani nipo katika hali nzuri. Kwa sababu nini kinanifanya nakuwa hivyo? Kwa sababu uje mimi napenda sana kuona nacheza.
Okay.
Unaelewa eh? Nikiwa naenda kwenye klabu, mwalimu anaamini huyu naweza kumtumia na atanisaidia, na mimi nakuwa najichuni, unajua, kutoka sehemu moja na kujiweka katika sehemu ya kwamba mimi nahitajika kufanya ziada kwa sababu inatumika. Kwa hiyo inanipa mimi furaha, na furaha yangu ni kuweza kuona kila siku nacheza.
Ligi ya Zanzibar ni ligi ambayo imekuwa ikileta vipaji vingi sana hapa bara, lakini mara nyingi sana ukiongea na watu ambao wametoka katika ligi ile wanakuambia ni ligi ambayo watu wanacheza sana kwa kujitolea, yani haina fedha kivile useme kwamba nitanufaika nikiwa nacheza kule. Na vitu ambavyo mpaka sasa hivi vinaonekana kuikwamisha ligi ya Zanzibar ni kukosekana kwa sponsors wenye nguvu wa kuweza kuweka mzigo. Sponsors ambao wanaonekana wengi wako tayari kuweka mzigo ni sponsors wa vilevi, kampuni za kamari ambao kwa Zanzibar hawana nafasi. Ukijaribu labda kutaka kutenganisha kati ya imani na biashara, ungetamani labda siku moja hawa watu wapate nafasi ya kwenda kudhamini ligi za kule
Wangu, unajua sisi ni Waislamu na tunaamini kupitia nguvu ya Mwenyezi Mungu. Uongozi ambao unaongoza ZFF, chama cha mpira cha Zanzibar, 90% kama si wote ni Waislamu, na namshukuru Mwenyezi Mungu wanajitambua kwa imani zao.
ya Zanzibar? Hata Karia ni Muislamu.
Wakati mwingine jinsi sawa hata hapa wanaongo, lakini tunazungumzia Zanzibar. Umeona, kwa imani zao na jinsi ilivyo, hizi kampuni za vilevi, mimi sitamani kuona Wazanzibari tunakubali kuona ligi yetu iendeshwe na yani kampuni za vilevi ndio zidhamini ligi ya Zanzibar. Hilo mimi sioni kama liko sawa sawa, lakini kinachonishangaza ni kwamba kwa nini iwe kampuni za vilevi tu ndo ambazo zinataka kudhamini ligi ya Zanzibar?
Hautaki.
Kuna makampuni hapo mengi ujue, ambayo yangeweza kufanya hivyo na ligi ya Zanzibar ingeweza kuwa na ubora wake kama mwanzo miaka hiyo, wakati sisi ndio tunaenda uwanjani kuangalia watu jinsi ilivyokuwa.
Mchezaji wa aina yako kwa nchi zilizoendelea kisoka, especially Ulaya, sometimes mpaka Amerika huko Amerika Kusini, unakuta si tu anategemea sponsors wanaodhamini timu, unakuta yeye mwenyewe binafsi anaweza kawa na endorsement labda za 3, 4, kakosa hata 2 za watu ambao wamewekeza kwake. Unadhani kwa nini imekuwa ngumu sana labda kwa wawekezaji kuwekeza kwa mchezaji mmoja mmoja kwa wachezaji wanaocheza ligi yetu ya ndani?
Unajua wenzetu wanaamini kwamba anafanya hichi kitu basi kitanipa faida. Sasa hapa kwetu kitu ambacho kinakosekana, hawataki kuamini kwamba wanaweza wakafanya hivyo na wakafaidika. Ndio kitu ambacho labda kimtazamo wangu nafikiri ndio maana kinaleta ugumu au kinakuwa kigumu.
Timu gani ipo moyoni mwako kati ya Yanga na Simba?
Ipo ambayo ipo ndani ya moyo wangu, lakini haiwezi kuleta picha nzuri, unajua kama professional kabisa. Haiwezi kuleta picha nzuri kuanza kuzungumza ya kwamba sehemu fulani ndio sahihi kwangu. Kwanza ikumbuke kitu kimoja, kuna baadhi ya sehemu ambazo nilishapita siwezi kurudi.
Yeah.
Unaelewa?
Kama
Yaani muelewa naelewa. Yaani kwamba
umepita Azamu, umepita Mtibwa ukarudi, umepita Simba, umepita KMC.
sitaki kutengeneza kitu fulani. Unajua Watanzania wana kitu kimoja, unaweza ukazungumza kitu kikawaida, kispoti, yani kiwa na michezo, lakini watu wakajaji kwa njia ambazo wanazitaka wewe, afu baadaye wakakuharibia.
Yes. Okay.
Lakini kama muelewa anaelewa nini ambacho nakimaanisha. Kwa hiyo siwezi kupita sehemu nyingine ambayo nilipita afu nilipata matatizo mengi.
Ni namna gani Simba na Yanga zinaua mpira wa Tanzania na ni namna gani Simba na Yanga zinaukuza mpira wa Tanzania?
Namna ipi wanaua ni kwamba Simba na Yanga wachezaji wengi wanaweza wakatoka kwenye vilabu vyao vya kawaida wakawa wana performance nzuri, wanategemewa, wanafanya vizuri, wanapambana, lakini wakifika pale ukashangaa wanashindwa kufanya kile ambacho walikuwa wanakivifanya kwenye vilabu ambavyo wametoka. Kila siku mchezaji wanataka waone yuko katika uwezo wa juu na kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo changamoto inayotokezea mchezaji akiwa ameshindwa kufanya kazi labda ndani ya miezi tu miwili, yale maneno na jinsi ya watu wanavyomchukulia, zahma zinakuwa nyingi, mara anaonekana sio mchezaji, ameachwa. Na mchezaji wa Kitanzania unajua tena wakati mwingine wanaweza ukasema kwamba wachezaji wa Kitanzania Uhalisia yani jinsi ulivyo ni kwamba ukisha kumtengenezea mazingira ya kwamba wewe sio bora, anaweza asifanye kitu kizuri.
Yeah, sure.
Unaelewa eh? Kwa hiyo hii pia inachangia sana
Namna gani unaukuza mpira?
kuukuza. Wanaokuza mpira wa Simba na Yanga, kwa sababu Simba na Yanga ukiangalia ndo sawa na ndo vilabu vyetu vikubwa Tanzania. Wanaukuza kwa sababu wanaleta ule kwanza ule usimba na uyanga, ushabiki uliokuwepo, mtazamo wa watu na upinzani na vitu vingine. Na unajua Simba na Yanga ukienda kucheza lazima uwe katika performance nzuri, uwe juu. Kwa hiyo ukiangalia wanakuza kwa namna hiyo.
Unadhani ni mchezaji gani alipata nafasi ya dhahabu sana yeye kuweza kutoboa katika maisha yake ya soka, lakini aliichezea kiasi kwamba wewe kuweza kutamani ile nafasi ukasema kwamba dai ile nafasi ningeipata mimi, sisi tungekuwa tunaongea habari nyingine?
Kuna wachezaji wamepata opportunity za kwenda nje, tena wamepata nafasi ya kwenda kwa vilabu vikubwa zaidi ambavyo pia wao wameenda katika vilabu vikubwa na wamecheza na vilabu vikubwa pia wapo, lakini siwezi kusema ni nafasi ambazo walizichezea.
Kama kina nani? Tukumbushe.
Naamini tu haikutokezea na ni mambo ya kawaida. Wapo mifano hai ipo na Watanzania.
Tukumbushe. Binadamu tumeumbwa kusahau Mudi. Tumeumbwa kusahau sie.
Unajua kuna kitu kimoja, Watanzania unajua ni watu fulani ambao unaweza ukazungumza kitu kwa kiuzuri, mtu akakichukua tofauti.
Sasa wewe Mudi rafiki yangu, ukitaka kwa nani wa Tanzania sasa utaishi mzee wangu eh.
Kwa sitaki kutengeneza picha ambayo sitaki kutengeneza ndio, si ndio tumezoea wako hivyo, lakini nikizungumza tu wapo ambao walishawahi kwenda nje, wamecheza katika vilabu, wameenda katika vilabu vikubwa na wangepata nafasi ya kucheza vilabu vikubwa kipindi hicho. Wapo na wanajulikana kwenye nchi yetu.
Ngoja tukumbushe, tunamkumbuka Ngassa aliendaga club kubwa, naye vipi?
Wakacheza na Manchester eh?
Ni miongoni mwa watu tunamzungumzia Ngassa, si ndio?
Lakini hawakuchezea, sio kama labda walichezea nafasi, ni kwamba tu haikuwa riziki, kwa sababu unajua mtu unaweza ukaenda mtu mwingine akatafsiri anachokitaka yeye.
Ulishawahi kujivunja uwanjani hata siku moja labda?
Nijivunje kwa sababu gani?
Game tu haja kuendea poa yani.
Mi burudani yangu na
Pasi ya kwanza imepigwa boko.
hayo, ngoja nikwambie, mambo hayo yanatokea. Inawezekana siku imetokea umeenda kucheza mechi ukiwa unaamini nimejiandaa vya kutosha, lakini umefika uwanjani ukashindwa kukifanya kile ambacho wewe ulitarajia kufanya.
Yeah.
Hivyo vitu vinatokea. Lakini kiupande wangu mimi kusema eti nijivunje kwa sababu leo sifanyi vizuri, huwa sifanyi. Na hayo mambo yaliwahi kumtokea mtu mmoja. Nakumbuka tunacheza mechi ya timu ya taifa Taifa Stars na Senegal Mwanza. Ile mechi tutoka draw 1-1, Nizando alifunga goli la kurudisha.
Piga muo ule.
Kulikuwa kuna kaka yetu mmoja kipindi kile si wadogo, mimi mdogo, anaitwa Joseph Kaniki Golota, kitu kama hiki. Kaniki ile mechi alikuwa yuko sabu, lakini kutokana na wale wa Senegal jinsi walivyokuwa na moto na wanavyocheza, unaelewa eh?
Wa Senegali.
Mwalimu Maximo alimwambia bwana, fanya warm up ingie ucheze. Mtu hata kwenye warm up ujue, ushawahi kuona mtu kwenye warm up anajivunja lini atakuingia.
Kajivunja katika uma, sio?
Yaani kwenye warm up mtu anajivunja. Kwa hiyo ni vitu kama vile vipaje vinatokea yani situation kama hizo, lakini nategemea unaangalia watu wenyewe nao ni wa aina gani na sasa hivi wako na moto gani, unaelewa?
Yeah, sure. Au sio? Sawa.
Unawezekana
Poa. Mudi, sasa hivi umewasha moto wa kutosha, umerudi katika piki kiasi fulani, watu wanaenjoy kwa kile ambacho wanaona unachokifanya. Unadhani sasa hivi ukirudishwa katika timu ya taifa kuna watu unaweza ukawatia benchi?
Mwalimu Ndayiragije anachagua wachezaji kutokana na mahitaji yake binafsi kwa muda ambao anahitaji wale wachezaji. Kwa hiyo ninachoamini ni kwamba wale ambao sasa hivi amewachagua ndio wachezaji ambao yeye anahitaji kuwatumia. Kwa hiyo hata mimi kwa sababu tunaendelea kufanya kazi, nacheza ligi na alhamdulillah nimekuwa mtu ambaye napambana, kila mtu anaona. Akiona na mimi sasa anataka kunitumia, naamini ataniita. Kinachotakiwa ni mimi kuendelea kupambana na kumuonesha mwalimu na kumshawishi.
Timu gani ambayo una kiu labda ya kwenda kuichezea kwa sasa hivi iliyobaki?
Kila mchezaji anatamani kuona anacheza moja kati ya vilabu vikubwa nje ya nchi, ndani ya nchi na sehemu zingine.
Kwa ndani ya nchi wewe klabu gani kubwa ambayo sasa hivi unatamani kwenda kuichezea ili hata wakija kuandika ile biography yako iwe iko full yani? Timu gani ambayo imebaki sasa hivi unaitamani
Kutamani nitakuwa muongo. Kwa nini nitamani?
kwenda kuichezea?
Sitakiwi kutamani, sitakiwi kutamani. Ikitokezea nahitajika sehemu, nitaenda, kwa sababu nchi hii ina vilabu vikubwa vingi.
Sawa, mimi nitakutajia timu tatu Mudi.
Nchi hii
Kama utaenda utaniambia nitaenda, Kama hautaenda utaniambia sitaenda. Sawa? Kwa sasa hivi ikitokea unahitajika na Azam, ikitokea unahitajika na Mbao, ikitokea unahitajika na KMC, ikitokea unahitajika na Simba, ikitokea unahitajika na Yanga.
Nitaenda. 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 Siendi. No comment.
Thanks kwa time yako Mudi.
Sawa.
Mimi nimemaliza mzee wangu.
Mungu ametupa rais ambaye hasa ametuongoza vizuri katika changamoto au katika tatizo hili ambalo lilitukumba. Kwanza hakutikisika kama watu wengine, marais wengine walivyotikisika, lakini pia hakuwa mtu ambaye alichukua maamuzi ya papara. Kwa hiyo alitulia na akatuomba kwamba tumuombe Mungu, tumgeukie Mungu, na kauli zake nyingi alizosema kwamba corona haitatutawala ila Mungu ndiye atakayetutawala.